Ukiota ndoto unafanya mapenzi kwenye ndoto, pengine ni jinamizi au ni kitu kimekuja kwako. Kwanza kuna aina mbili ya ndoto. Kuna ile ambao wewe unakuwa unajikuta tu umelala na unafika hatua pengine unafika kabisa kule ambako wao wanafika, okay? Sasa ukiona kuna ndoto hizo za kufanya mapenzi kwenye ndoto, cha kwanza lazima ujue hiyo ni jini mahaba. Na ile jini mahaba linaweza likawa jini mahaba kama jini, yani limetumwa na mtu, anaweza kwenda kwa mganga au popote kule akatuma. Na majini mahaba haya yanatoka baharini, ndo asili yake. Maswala ya sex haya, maswala ya mapenzi, mapepo, mahaba, sijui uchawi wote huu unahusiana na mapenzi, asili yake ni kwenye majini. Kwa sababu ndio maana ukisoma Ufunuo utakutana na Yezebel. Yezebel anatokea wapi? Baharini. So ufalme ambao ni wa baharini unaitwa Marine Kingdom, unahusika na hayo mambo, lakini unahusika na mambo ya urembo, inahusika pia na mambo ya mziki. Hii ndo ufalme pia ambao unahusika na kuzuia wasanii. I mean kuzuia watumishi wa Mungu. Lakini wasanii wote ambao unaona wapo kwenye maagano pia wameingia maagano na huo ufalme. Sijui kama umenielewa mpaka hapo. Yes. So ni alama ya kwanza kwamba umeolewa kwenye ulimwengu wa roho au umeoa kwenye ulimwengu wa roho na jini mahaba. Okay, so kuna ndoa na mara nyingi huwa inaambatana na unakuta kuna pete au kuna cheti cha ndoa kabisa katika ulimwengu wa roho, na sometimes wengine yanakuwa yamezaa nao watoto wa kipepo. Okay, ndio maana mwingine utaota umejifungua mtoto alafu anakung'ata au ana meno muda huo huo. Hiyo ni alama ya kwamba huyo ni mtoto wa kipepo. Huwa wanazaliwa kabisa kwenye ulimwengu wa roho, wanakuwepo. Na hawa wakisha kuwa wengi, mara nyingi huwa wanazuia huyo mtu kama ni mwanamke huwa wanazuia asiweze kupata watoto katika ulimwengu wa mwili. Okay? Lakini cha pili, jini mahaba linaweza likaja kama mzimu, nyoka kwa mfano. Yes, kuna dada mmoja alitoa ushuhuda huo. Lakini pia huwa yapo. Mara nyingi anakaa kwenye kiuno cha mtu au kwenye tumbo. Okay? Yes. Na huyu nyoka anaweza akakaa kabisa ndani mwako. Okay? Tofauti na wale wanaokuja na kuondoka. Lakini huyu wa kukaa ndani mwako anakuwa ni mzimu pia ambaye mara nyingi anahusikana na roho ya uganga. Watu wengi wenye roho ya uganga, haya mamizimu ya roho ya uganga yanataka yawaoe. Mara nyingi sana ndo kitu ambacho kwa sababu inakaa ndani mwako kusema na wewe, kufanya nini. Ndio maana kuna waganga ukienda, kwa mfano na mizimu atasema alale na wewe. Maana yake anachofanya ni nini? Connection na hiyo mizimu. Lazima uelewe hicho. Yes. Wewe unatumika tu kama jumba. Sasa hiki ni kitu cha muhimu sana, unapaswa ukijue. Okay? So popote unapoota unafanya mapenzi ni alama hiyo. Lakini kuna ndoto nyingine unakuwa na hisia za kufanya mapenzi. Yaani wewe unakuwa na hisia za kufanya mapenzi. Hiyo ni roho ya lust. Sasa roho, spirit of lust ni tamaa. Hii ni roho ambayo very serious, na mara nyingi unaweza kukutana nayo sana sana ukiwa unafunga, alafu unafunga muda mrefu, alafu uombi, usomi neno la Mungu au usomi vitabu. Ukiwa tu unafunga tu alafu unakaa unashinda njaa. Hii roho inaweza kukuvaa katikati ya mfungo. Ndio maana kuna watu walifunga alafu ndo tukawapoteza. So lazima uwe makini unapofunga, hakikisha unasali, unasoma neno, unasikiliza nyimbo za gospel. Yaani muda wote uwe busy na masuala ya Mungu. Sio umefunga ndugu yangu, alafu uko na Mwajuma, kesho uko sijui na nani, unafungua mlango mmoja mbaya sana. Yaani unajitafutia matatizo. Okay? Kwa sababu shetani atatawala ulimwengu wako wa roho, alafu at the end of the day utakuwa kwenye shida. So hivi ni vitu vya msingi vya kuzingatia. Unahitaji deliverance, maombi maalum. Naomba subscribe, like hapa, lakini pia usisahau kujiunga kwenye group letu kwa ajili ya maombi na maombezi pia ya mambo kama haya. 0627945434, link ya group ipo chini hapa.